Tena kuna channel yetu ya Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni ndio kwa unaingia mara ya kwanza, channel hii ipo mahususi kwa kuzungumzia maisha, changamoto na fursa za Gulf. Lakini kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena utazame video yangu mpya. Lakini pia msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sasa bwana, leo nisiwachoshe na vitu muhimu kabisa nimekuja hapa nataka nishare na nyinyi. Kitu cha kwanza, nyinyi watu ambao mnatarajia kutoka Afrika kuja Dubai au UAE kutafuta maisha au kutafuta kazi huko. Bwana, kitu cha kwanza, vitu ambavyo nataka kuambieni viko vitatu na ni muhimu. Hivyo vitatu ndani vina vifungu vyake pia nitawachambulia. Kitu cha kwanza kabisa, inatakiwa kutoka Afrika ukija huku kujiandae kisaikolojia au kiakili kwamba huku unakuja kutafuta. Usitoke huko ukisema unakuja yani 100 kwa 100 unakuja unafanyaje unafaulu. Japo kujipa moyo ni muhimu. Yaani wewe sema naenda kupambana, naweza nikatoa mfano kama mtu ambaye anaenda jeshini. Leo anatoka anaenda JKT labda mfano. Anapiga kwata pale, hajui kama anaajiriwa au aajiriwi. Anasota karibu miaka miwili. Mungu akifanya wepesi anapata ajira, asipofanya wepesi wanarudi mtaani. Basi na huku inatakiwa ujiandae useme vipi kama unakuja jeshini. Mungu akipenda unaweza ukaja leo ukabarikiwa au ukasota baada ya muda ukapata. Kwa hiyo kitu cha kwanza jiandae kisaikolojia, usijiwekee mia kwa mia kwa sababu Dubai ambayo mnaijengea mkiwa nje na iliyokuwa ndani ni vitu viwili tofauti. Hatuwatishi ila tunaongea uhalisia. Kitu cha pili bwana, lazima ujiandae kifinancial au kifedha. Dubai, safari za Dubai lazima uwe na pesa. Kuna video yangu nyuma nimeelezea gharama za kuja Dubai. Leo sitaki kuelezea gharama za kuja Dubai, ila lazima ujiandae kifedha. Kifedha kutokana na kusafiri kwenyewe kuja hapa, sehemu utakazofikia maisha yako kifupi ya hapa, lakini pia na akiba. Ikitokea imetokea dharura, imeisha visa yako, haujapata kazi, je, unaweza kurenew au unaweza kurudi kwanza nyumbani ujipange alafu uje tena? Ndipo hapo tunapo nyumbani utarudi vipi kama ulitoka hujajiandaa? Ndio maana nasema lazima ujiandae kifinancial. Usiambiwe kama kuja Dubai 700,000 ukaibeba 700,000 kamili ndio uko nayo hiyo, ukajua itakuja itafiti, hiyo itakuja itakukosti. Lakini pia kitu cha tatu, tafuta watu sahihi au sehemu sahihi ya kufikia hapa Dubai. Kuna sehemu zinaitwa bed space. Of course uko nyuma nishaelezea. Na humo ndivyo mtafikia. Hapa naomba mnisikilize kwa makini sana na mnielewe vizuri sana. Hizo bed space, unaweza ukafika bed space watu wako busy na kazi. Kwamba asubuhi mnaamka wote au wenzako wanaamka wanatoka, wewe rahisi kuunga tela au kuungana nao kwenda kutafuta. Lakini unaweza ukafika bed space nyingine watu asubuhi wamelala, usiku wanakesha, sio wanakesha wapo kazini, usiku watu wanapiga stori, mchana kutwa wanalala. Na bed space zilivyo zipo kama nitoe mfano gani, yani zinanyong'onyesha. Kifupi zinakufanya ulizike ukija kukaa. IC masaa 24, wifi masaa 24. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umelizika kabisa, ndo tayari ushafika. Ukitoka jioni saa 10 unaenda kushangaa magorofa unarudi, bwana, visa yako inatembea. Na hapa Dubai siku utakayoshuka airport ikigongwa tu passport yako muhuri ndio inaanza kuhesabika visa yako. Kwa hiyo unatakiwa makini sana. Muhimu, chagua sehemu sahihi ya kufikia. Kama una mtu ambaye unamfahamu unajua yeye anafanya kazi okay. Kama unafahamu chochote, ukijua hapo kuna watu wachapa kazi okay. Na ikifikia labda kwa sababu ndo mgeni haujui sehemu gani sahihi, ukafikia sehemu ya bed space ambayo kama naelezea mimi au sehemu kama ambayo naelezea mimi kwamba wenzako wapo wanaitwa makali wale wengine kwamba mtu hana visa na nini, alafu hana kazi au ana mishe za kazi, amelizika, anapiga tu mission town anaishi. Ukifikia sehemu kama hiyo, basi inatakiwa ujiongeze na akili yako ichangamke sana, ujue kama mimi Dubai kimenileta kitu fulani na mimi mgeni lazima nipate visa au lazima nipate kazi. Nyumbani nimeacha wazazi, nimeacha familia inanitegemea, siwezi kukaa hapa nitabweteka. Huo unajiamsha mwenyewe. Lakini ukija hapa ukageza uliowakuta ambao walitangulia mawili, unaweza ukakuta wengine tayari unaweza kuwashafanikiwa, wanakula bata huku wanafanya kazi zao. Hao unaweza ukakuta wenzako ndio hao makali wale, lakini washaridhika na maisha yao. Sasa wewe ukija unajazwa ujinga, unakaa haujui mbele wala nyuma, mwisho wa siku una overstay, mwisho wa siku visa yako inaisha, kazi unakosa. Tunaanza kuingia kwenye mkumbo wa wale wanaosema Dubai kazi hamna, Dubai mambo magumu, Dubai kazi ngumu. Hii ndio sababu leo nifanya niwaambieni kwamba kuna vitu hivi vitatu. Vitu viko vingi, lakini hivi vitatu ni muhimu sana. Chagua sehemu sahihi ya kufikia, jiandae kifikra, kisaikolojia, ni kiakili, Na kimwili pia, lakini pia jiandae kifinancial. Ukifuatisha vitu hivi vitatu ninavyokuambia, wallahi na kwa pia ukija hapa utanishukuru na utasema dada aliongea kweli. Na pia ukisema labda dada anaongea nini, basi kama umefikia wewe unaotazama video hii, kama umendokoza umekuja, kama una miezi miwili, nafikiri utakuwa shuhuda, utashuka chini kuna comment hapo utanielezea, ili tuwape tuwa convince au tuwaeleweshe zaidi wenzetu ambao wanatarajia kuja. Kwa hiyo lazima tushare vitu kama hivi. Wewe ukiona imekukuta hii story inayosimulia mimi au ndio upo kwenye mazingira hayo, njoo kuna comment, andika hapo kuna comment, mimi nitakusupport. Jamani, nisiwachoshe sana, msisahau kunifollow kwenye Instagram yangu Mina's Business Store, Facebook Amina Kunja, TikTok Mina's Business Store na YouTube ndio hii hapa Official Mina's Vlog. Lengo la kuambia unifollow, kama una changamoto unaweza ukanifuata huko DM, lakini usiongee mtu niwekee namba yangu hapa. Mimi namba yangu siwezi kuweka hapa kutokana na sababu zilizo kwa nje ya uwezo wangu. Nifuate DM kati ya mitandao yangu hiyo ya kijamii, niambie, nitakusaidia au nitakuelekeza kwa ninachokijua. Link ya Instagram nimeweka hapo kwenye bio, link ya Facebook nimeweka hapo kwenye bio. Kwa unaweza ukaingia hapo ukanifuata na ukanielekeza. Nisiwachoshe sana, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Msiskip matangazo na jitahidini kuangalia video mpaka mwisho, kwa sababu muda mwingine huku mwanzo tunaanza kwa maneno ya kawaida, huku mwisho tunatoa pointi ambazo wewe ndio utazielewa zaidi, kwa sababu watu wanapenda kuishia kati. Siku hizi tunafanya style hiyo ili mtu muangalie. Kwa hiyo jitahidini kuangalia video mpaka mwisho kwa kupata faida, lakini pia usisahau kushare na mwenzako. Wewe kama umenufaika, mtumie na ndugu yako naye anufaike, tuma kwenye grupu nao anufaike, ili mradi ujumbe wafikie watu wengi, tuokoke watu wengi. Mwisho kabisa, msisahau kusubscribe. Bye bestie.